Leo neno letu linasema, linasimamia mtembeo wa imani katika Mungu, mtembeo wa imani. Mtembeo wa imani, utajiuliza ni mtembeo gani wa imani? Utasema ninapokuwa nimeokoka basi mimi na mtembeo wa imani. Unaweza ukawa umeokoka lakini huna mtembeo wa imani. Unaweza ukawa umeokoka jina kwamba nimeokoka, nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini unatembea katika hali ambayo unaijua wewe mwenyewe kwamba ni mtembeo wako unaotembea ni wa aina gani. Imani chake ni kusikia. Imani ni nini? Unatembeaje? Wokovu wangu nimeokoka. Haleluya. Mungu anabadilisha. Naomba usome Mwanzo 12. Nirudi kwa Mwanzo 12 kwa baba yetu Ibrahimu. Na tuambiane mtembeo wa Bwana ni upi. Kuanzia mstari wa kwanza atakaposimama, atakapoamka nikwambie simama.
Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru.
Hapo hapo. Ibrahimu akaenda kama Bwana alivyofanya nini? Ibrahimu anaanza mtembeo na Mungu. Wakati anaitwa Abrahamu, anaanza mtembeo na nani? Abrahamu anaisikia sauti ya Mungu, anasema ondoka uende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Unapotaka kutembea na Mungu mpaka usikie sauti ya kukwambia nenda. Sauti ya kukwambia nenda, Mungu ametuokoa, tumeokoka. Tumetoka katika ile nchi tuliokuwa tunaishi. Tumetoka katika makazi tuliokuwa tumeyazoea. Tumetoka katika mazingira tuliyokulia na tabia tulizozizoea. Ina maana unapokuwa umeokoka unaanza mtembeo mpya na Mungu. Unaanza kusikiliza agizo la Mungu. Unaanza kuenenda sawasawa na Mungu anavyotaka. Unaanza kushuka na kunyenyekea na kuisikia sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa Ibrahimu anaanza mtembeo na Mungu. Nikawa nasikia ndani yangu mtembeo na Mungu unatembea hata unapokuwa umeoa. Unaanza mtembeo mpya. Kwa mfano wewe ni kijana au ni binti, unaanza mtembeo mpya. Ule mtembeo wa zamani wa kurudi saa 9 asubuhi hauwezi kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unabadilisha mazingira ya kula chakula magengeni, unakula nyumbani. Ni mtembeo mpya. Mtembeo mpya na watoto wanakuona baba umewahi kurudi nyumbani, unafanya homework na watoto wako. Ni mtembeo mpya. Mtembeo mpya binti, unarudi nyumbani kwenu, unatoka unapotoka, unawahi kurudi saa 12 sikukute nje, ufike uangalie watoto wako wanakulaje, wanalalaje, wameoga. Ni mtembeo mpya. Hapa Ibrahimu anaambiwa ondoka. Sasa sisi tumeambiwa tuondoke katika mazingira ya kawaida uliozoea huko huko. Kuna vitu tulikuwa tunavifanya huko, lakini ukianza mtembeo wa Mungu huwezi kuvifanya tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa laana zinatoka wapi? Soma mstari wa pili tuendelee. Turudie tena kusoma mstari wa pili.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Haleluya. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Na wewe na anasema na wewe nawe uwe baraka, na wewe uwe baraka. Sasa sikiliza. Unapokuwa umeanza mtembeo mpya lazima uwe baraka. Uwe baraka nyumbani, uwe baraka kanisani, uwe baraka kwa majirani zako.
Uwe baraka kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapoanza mtembeo mpya, unabadilisha njia zako, unabadilisha usemi wako, unabadilisha mazingira yako. Sasa unapokuwa umeanza mtembeo mpya, tunatafuta baraka. Watu tunatembea tunatafuta baraka kila kona. Tunatafuta baraka, tunaziallocate baraka, lakini baraka tayari Mungu alishaziachilia kwetu kwamba unapoanza mtembeo mpya, baraka za Mungu lazima zikuinjilie wewe. Akasema akawe baraka, atamfanya kuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema atakayembariki atambariki, atakayemlaani atamlaani. Kwa mfano, inawezekana katika mtembeo wako badala ya kupokea baraka unapokea laana. Unapotembea katika maagizo ya Mungu lazima upokee baraka. Lakini kama unatembea nje ya zile baraka alizoahidi Mungu, kwamba unapoanza mtembeo mpya ule uliookoka, badala ya kupokea baraka unapokea laana. Atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulaani nitamlaani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtembeo mpya lazima ujisahihishe wewe peke yako. Lazima uangalie unatembeaje. Kama vile unavyoweza kutoka ndani, umevaa nguo, unataka kwenda kazini, unataka kwenda kwa sherehe, unataka kuja kanisani, lazima utafute kiatu kizuri, utafute nguo safi, huwezi kuja na nguo chafu. Inamaanisha mtembeo wako lazima uwe msafi mbele za Mungu. Naomba usome kitabu cha Ayubu 22:21. Inasemaje?
Ayubu 22:21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani,
Mjue sana Mungu ili uwe na amani,
ndivyo mema yatakavyokujia.
ndivyo mema yatakavyokujilia. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako.
Na maneno yake yaweke moyoni mwako. Rudia tena. Mjue.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani,
Mjue sana Mungu ili uwe na amani,
ndivyo mema yatakayokujia.
ndivyo mema yatakavyokujia.
Uyapokee tafadhali
Uyapokee tafadhali
mafunzo yatokayo kinywani mwake,
mafunzo yatokayo kinywani mwake,
na maneno yake yaweke moyoni mwako.
na maneno yake yaweke moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo tunamjua Mungu. Wewe unadhani Mungu ukimjua mpaka usome Biblia yote uweke kichwani? Ni kujua maagizo ya Mungu, ni kumjua Mungu anataka nini, ili Mungu afanye jambo kwako au kwetu. Tumejifunza maneno ya kinywa. Maneno ya kinywa yana nguvu. Unajitamkia nini wewe mwenyewe? Unajisahihisha wewe mwenyewe, unajikubali wewe mwenyewe, unatangaza baraka zako wewe mwenyewe. Baraka za kutangaziwa zinakuja baada ya wewe kuwa umejitangazia baraka. Haleluya. Na baada ya kuwa umeanza mtembeo mpya ambao utasababisha Mungu aone baraka kwako, utakaosababisha watu waone baraka kwako, watakaosababisha kanisa likumisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Tusome Mithali 8 mstari wa 17 hadi 21. Kuna mtu mmoja ananisikia mahali hapa? Kuna mtu mmoja ananielewa mahali hapa?
Mithali 8 mstari wa 17. Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao.
Mtembeo wa imani. Unatembea katika imani, katika kuamini. Mungu anasema ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi.
Na fedha yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki. Natembea katika njia ya haki. Kwa hiyo Mungu katika mtembeo wake ana procedure zake. Katika maisha yako Mungu anaangalia system ya maisha yako. Anaangalia unaongea nini. Anaangalia umemsikia. Anaangalia umemsikiliza. Anaangalia umetembea pamoja naye. Anaangalia umenyenyekea, umeshuka. Anaangalia ili akubariki, asipate hasara ya kukupa wewe baraka. Mungu anatoa baraka ili asipate hasara ya kukupa wewe baraka. Mungu anataka kubariki ili naye abarikiwe kule mbinguni. Mungu anataka kubariki ili watu wabarikiwe kweli. Mungu yupo. Yeye anatembea katikati ya mapito. Anaangalia kama unaweza ukayavumilia yale unayopitia. Anaangalia kama unaweza kuwa msikivu katika yale anayokuagiza. Baraka haziji kama zinavyokuja. Hatuwezi kulazimisha kuchukua baraka za watu. Kama unataka kujua kwamba baraka zinalazimishwa alafu zinakuwa ni aibu, ni aibu, ni mapato ya aibu. Ukitaka kujua kwamba ni mapato ya aibu, kuna jamaa mmoja nimemwangalia kwenye mtandao, alikuwa Tanzania, lakini leo anadhihaki wale waliotoa hata fedha kwake. Zile baraka ni laana, kwa sababu wale watu wanaumia, kwa sababu yale maneno anayoongea yanagusa watu mioyo, wanajifunza kumbe pale kulikuwa hakuna kitu cha maana. Sasa sikiliza, wewe mwenyewe ndio baraka ya Mungu. Wewe mwenyewe ndio umeokoka. Unaanza mtembeo na Mungu wa wokovu wako. Unaangalia masharti ya wokovu ni yapi? Njia ya Mungu ni ipi niendee? Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Njia ya Mungu lazima tuijue. Lazima tupime hapa ni Mungu yupo au hayupo. Mimi na Mungu wa kweli au sina Mungu wa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Tusifanye wokovu kama ni msalagambo, yani kama ni kitu tu kimekuja sasa mimi nimeokoka, nampenda Yesu, nampenda Yesu. Anakupenda ulivyookoka, Yesu anakupenda. Unaweza kuwa umeokoka Yesu hakupendi kwa sababu njia zako hautembei pamoja naye. Unaweza ukaona umeokoka lakini hujaokoka, kwa sababu ukiokoka utakuwa na mtembeo wa imani. Mtembeo wa imani ni kutenda mapenzi ya Mungu na unaabudu katika roho na kweli. Mtembeo wa imani lazima uwe mtu wa kusifu, uwe mtu wa kuabudu, uwe mtu wa kuomba, uwe mtu wa kunyenyekea, uwe mtu wa kushuka, uwe mtu wa kusikiliza neno la Mungu na kulitendea kazi. Baraka za Mungu zipo wazi kwa sababu Mungu amesema atambarikia Ibrahimu, atakuwa baraka, na atakayembariki atabarikiwa, na atakayemlaani atalaaniwa. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakavyokuijilia. Bwana Yesu asifiwe. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafuta kwa bidii wataniona. Ina maana kuna kutafuta, ni kitu cha thamani kinatafutwa. Katika mtembeo unatafuta kitu cha thamani mbele za Mungu na mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza, wokovu ni agano la Mungu, na wokovu ni faida kwa aliyeokoka. Wokovu sio hasara, wokovu sio lawama, wokovu sio laana, wokovu ni baraka. Ni baraka wewe ufanyike baraka mbele za Mungu na Mungu afanyike baraka kwako. Ufanyike baraka mbele za Mungu na Mungu afanyike baraka kwako. Unapotembea naye ni rafiki yako wa karibu, hamwezi kuachana naye. Haleluya. Haleluya. Sema mtembeo wa imani. Sema mtembeo wa imani. Mungu ni mwaminifu, anawapenda watu wake, ila kwa wale wanaotenda mema. Mungu anaziachilia baraka zake, kwa maana yeye amewaandalia hazina njema na nzuri. Mungu ametuandalia baraka, ametuandalia hazina njema na nzuri ambazo hazina majuto, hazina manunguniko, hazina maswaibu. Yaani ni baraka ambazo zimenyoka. Ukibarikiwa hakuna anayekataa baraka yako isiwepo. Na Mungu akajivunia kama alivyojivunia Ayubu. Pamoja vitu vya Ayubu viliondoka, pamoja Ayubu alipitia changamoto, lakini Ayubu moyo wake ulikuwa katika mtembeo wa kumwamini Mungu. Alimwamini Mungu. Mjumbe alikuja, watoto wamekufa, ng'ombe wamekufa, kondoo wamekufa, akasema basi. Lakini wewe kila siku kinywa chako kimekaa kunung'unika, umesahau kama Mungu yuko pamoja na wewe, umesahau kama Mungu ana agano na wewe, umesahau kama Mungu ni baraka kwako, umesahau kwamba wewe unatakiwa kuwa baraka kwa Mungu. Na mtu mmoja ananisikiliza mahali hapa. Bahati mbaya mimi sihubiri kwamba leo utapata gari.
Nahubiri kwamba Mungu anakutaka kwanza wewe. Mungu anakutaka wewe. Mungu anakutaka wewe uwe baraka kwa Mungu. Haleluya. Muulize mwenzako, wewe ni baraka kwa Mungu? Muulize mwenzako, wewe ni baraka kwa Mungu? Mungu huwa anao utaratibu wake ambao anautenda kwa yule mtu anayempenda na kumridhia. Mungu ana utaratibu. Ni sawasawa na baba wa familia. Baba wa familia asipokuwa na utaratibu, nyumba yake haiwezi kuwa na heshima na hekima. Uzao wake utakuwa ni uzao wa kuzurura zurura ambao hauna utulivu. Mungu naye ana utaratibu na kanisa. Kanisa ni wewe. Mungu ana utaratibu na ibada. Ibada wewe unafanyia Mungu ibada, na Mungu anakuletea ibada. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukwambia wewe kanisa la Mungu, unaweza Yerusalemu una hasara. Una hasara kwa kuwa unatafuta pesa. Uko mahali hapa kwa kusema sijui leo utapata gari, sijui leo utapata mume. Maana ukuja kumtafuta Mungu, ukija kumtembea na Mungu, ukija kutafuta mtembeo na Mungu, unakuja kujiconnect na Mungu. Huangalii vya duniani hapa, unaangalia vya mbinguni kwanza, alafu vya mbinguni vitashuka kwa wakati ambao Mungu ametarajia kukushushia. Yaani ukiokoka usiokoke kwa sababu kuna siku hizo wanasema ukiokoka utapata mume, ukienda kule utapata dada, utapata. Unaweza usipate kaka na dada kwa sababu ukuja katika mtembeo wa kumtaka Mungu. Mungu atakuinulia baba, Mungu atakuinulia kaka, Mungu atakuinulia mama, Mungu atakuinulia dada, Mungu atakupa watoto kama unatembea katika mtembeo wa baraka. Ule Mungu aliyosema atambariki Ibrahimu kwamba yeye atakuwa baraka kwa watu. Kwa ukiwa baraka lazima uwe na watoto. Ukiwa baraka utapata baba, ukiwa baraka utapata mama, ukiwa baraka utapata kaka na madada, utapata na watoto. Ukiwa baraka, ukiwa uko na mtembeo wa imani, unamwamini Mungu kweli kwamba yupo na anaweza. Haleluya. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Lazima tuwe baraka. Sikiliza niwaambie. Kwa nini nahubiri neno hili? Nilikuwa nasikiliza bungeni. Acha nikwambie. Nataka nikuhakikishie neno na mimi. Nakwambia hivi, Mungu yupo na naishi. Na Yesu alileta wokovu si vinginevyo. Na Yesu alikuja kuokoa sio vinginevyo. Na Yesu alileta baraka ya wokovu sio vinginevyo. Kashfu huyo ataulizana na Mungu kwa mbinguni. Wewe uliyeokoka, mimi umeokoka. Hakuna makanisa ya kishenzi. Makanisa yataitwa ya kishenzi kama wewe unatembea kishenzi. Lakini maisha ukitembea, maisha ya wokovu ukitembea sawa sawa na Mungu ni makanisa ya Mungu. Ya wokovu ni makanisa ya Mungu. Nataka kubadilisha lugha kwamba Yesu hakuleta upumbavu. Yesu alileta hekima na maarifa. Yesu alileta neema ya Kristo. Yesu alileta ukombozi na uponyaji. Yesu alikuja kutuhamisha. Yesu alikuja kutuletea amani. Yesu alikuja kutuletea uzima. Alikuja kututangazia mwisho kabla ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu usije ukasikia sikio linakwambia afadhali mimi nirudi kule nilikokuwa. Wapi? Wapi ulipokuwa? Ulikuwa unapajua hata ulikuwa unapajua. Hata ulipokuwa ulikuwa upajui. Kama huwezi kupajua hapa, hata kule ulikokuwa hupajui. Lazima upajue hapa. Maana watu tunaenda viwango kwa viwango, hatua kwa hatua, utukufu hadi utukufu. Tujue Mungu yupo anayebadilisha, anayenitoa hali chini, ananiketisha na wafalme. Na wewe amekutoa chini, amekuketisha na Kristo. Haleluya. Haleluya kanisa. Mtembeo Mungu lazima ufuate. Mtoto anaposoma shule, vile unapomwandaa mtoto anawahi kwenda Sunday, anawahi kwenda nursery, unamtengeneza, unamvalisha, unamtafutia usafiri, anakwenda. Hata sisi katika maisha ya kiroho tunaanzaga nursery, tunakuwa viwango hadi viwango. Mungu anatufundisha neno hadi neno. Watumishi wa Mungu wamebarikiwa kutufundisha maneno. Tunasikiliza na maneno tunafanya. Ni sawa mwanafunzi anaposoma anaanza chekechea mpaka anafika PhD kwa sababu alitaka kumsikiliza mwalimu wake. Sasa mwalimu wetu tunaye hata Roho Mtakatifu. Tuna walimu makanisani wanatufundisha. Tatizo wewe unaposikia unaondoka unasema nimemaliza ibada ilikuwa nzuri, mtumishi alichemka, si kuchemka alafu na uchemke. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ilikuwa Nzuri. Ibada nzuri inakuhamisha. Ibada nzuri inakuwa na mtembeo wewe. Ibada nzuri unatembea na maneno yale Mungu ameachilia siku hiyo. Maana ni neno la baraka Mungu ameliachilia kwako siku ya leo. Aliposema leo mtembeo, lazima utembee na mtembeo. Aliposema maneno ya kinywa, lazima ubadilishe maneno ya kinywa chako. Aliposema akili zikombolewe, lazima akili zikombolewe. Haleluya. Haleluya. Ukija kanisani njoo kama mwanafunzi. Ukija kanisani subiri kusikia topic ya siku ni topic gani. Ukija umejiandaa na notebook yako na Biblia yako na kalamu yako, unakaa mkao kusikiliza leo Mungu anasema nini. Leo kuna topic gani ambayo itanifundisha mimi? Leo kuna topic gani itakayonifungua mimi? Leo kuna mtembeo gani nitakaotembea nao wiki nzima? Haleluya. Haleluya. Mimi wakati nimeokoka nilikuwa naandaa ibada kama naenda kuhubiri kanisani. Nilikuwa naandaa ibada ya moyo wangu, ibada ya moyo wangu. Naandaa moyo wangu, naandaa akili yangu. Naandaa kwamba nikikutana na mtumishi wa Mungu atatoa majawabu yangu na maswali yangu yatajibiwa. Unakuja kanisani umewahi kabisa na sadaka yako umeweka mfukoni na agizo la mtumishi alilosema kama ni mchango, naandaa huo mchango na uleta kanisani. Nataka nitembee na Bwana, nataka nitembee na Bwana, kila nilichosema nitembee nacho. Unashika neno udondoshe hata neno moja. Bwana hawezi kunyamaza. Bwana hawezi kunyamaza. Bwana hawezi kunyamaza. Bwana hawezi kunyamaza. Bwana atanyamaza kama utembei pamoja naye. Lakini ukitembea pamoja naye, Bwana hawezi kukaa kimya. Akanifundisha hata kama umekosea, lakini umekosea kwa bahati mbaya, atatuma malaika aje kurekebisha makosa yako. Ndio utaanza kusema yule ametenda dhambi, alitenda dhambi sawa. Mungu analitolea utukufu kwa yule aliyekosea, alafu akarudi akatubu, akawa tena akatembea katika njia ya Mungu. Maana Mungu akiangalia tumekosea kila siku anaweka hukumu hukumu, tungekuwa tumekaushwa na umeme. Lakini kwa sababu ni wa rehema na huruma, kama unatembea katika mtembeo wake, ukikosea anajua umekosea, akakutumia mjumbe. Akanifundisha akasema, Ezekieli alitumia mjumbe Isaya, lakini Mungu aliangalia matendo ya Ezekieli alikuwa akitenda. Hata kama alifika mahali akakengeuka, lakini akamtumia mjumbe, nenda katengeneze mambo ya nyumbani kwako. Aliposikia habari ya kutengeneza mambo ya nyumbani kwake, akaambia ugonjwa huu hautapona. Akamgeukia Mungu, akamkumbusha Mungu, kumbuka tulitembea pamoja, kumbuka nilifanya hili, kumbuka nilikuja mbele zako, kumbuka nilifanya makubwa kwa wakati ule, leo nisamehe. Na Mungu akarudisha ujumbe tena. Isaya hajafika mbali, akaambia geuka. Mungu akageuza mjumbe kuleta habari njema kwamba ulikuwa unaenda wrong, sasa badilika njia zako, nyoosha mtembeo wako na Mungu ili ufike katika hatua. Isaya akarudi. Aliporudi Isaya, Ezekiel akamgeukia Mungu akamkumbusha katika mtembeo. Sasa kama wewe huna mtembeo, unageukaje kumwambia Mungu katika mtembeo wako kwamba hapa niliteleza? Mtu mmoja akiponywa lazima akumbuke ameponywa. Mtu mmoja akitendewa lazima akumbuke ametendewa. Mtu mmoja akibarikiwa lazima akumbuke amebarikiwa. Lazima ukumbuke ulibarikiwaje. Lazima ukumbuke uliponywaje. Lazima ukumbuke nini Mungu alitenda kwanza kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunapenda kuangalia mabaya, yale mazuri hatuangalie. Biblia inasema katika Zaburi moja, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndio impendezayo, naye huitafakari mchana na usiku, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, na huzaa matunda yake kwa majira yake. Bali wasio haki hawatasimama hukumuni. Yaani naomba nikwambie hivi, wewe kama hutendi haki hukumuni usimame. Maana kuna siku ya hukumu, Mungu anahukumu makosa yako, anahukumu na baraka zako. Unatakiwa ujitenge na wasio haki, wakosaji, wenye mizaha. Ukae katika kutafakari sheria ya Bwana. Unatakiwa ujitenge na wasio haki, wakosaji na wenye mizaha. Ukae katika kutafakari sheria ya Bwana. Hiyo namba moja. Namba mbili, jambo la muhimu na la msingi ili upate nguvu ya Mungu ndani yako au ndani yetu ni kukataa kuishi maisha manyonge yasiyompendeza Mungu. Unajua kuna Maisha manyonge yasiyompendeza Mungu. Unajiongea kila siku, unawaza baraka, unawaza hela, unawaza gari, unawaza uchumi, unawaza matatizo, hayo ni maisha manyonge. Jipe nguvu, jipe ujasiri. Ayubu alijipa ujasiri katika yote, hakukengeuka katika yote, hakumkana Mungu katika yote, hakuona kama Mungu hamtaki. Kuna mtu anasema ni sawasawa, Mungu aliweka maji mengi, ameleta maji tunywe, ameleta maji tuoge. Kwa hiyo usipooga ni shauri yako, usipokunywa maji ni shauri yako, na usipokuja kuteka maji kwenye kisima cha Yesu ni shauri yako, usipodai baraka kwa Mungu alizokuahidi ni shauri yako, usiposogelea matakatifu ya Mungu ni shauri yako. Wewe ni shauri yako mwenyewe, unaishi maisha manyonge. Mungu wetu ametuumba kuwa majasiri, maana sisi ni watoto wa Mungu. Na ndio maana anasema anaviinua vinyonge. Wewe hata kama ni mnyonge, Mungu anasema anaviinua vinyonge, anaviketisha na wakuu. Ni agizo lake. Hapo ulipo lazima utoke, ni ahadi ya Mungu. Kwa hiyo unyonge ulionao anakujua ni mnyonge, lakini anataka uwe jasiri kwamba hapa sio mahali pangu. Yabesi alipogundua pale sio mahali pake, alimlingana Bwana. Na wewe unatakiwa umlingane Bwana kwamba hapa sio saizi yangu. Hapa saizi yangu mimi ni mtoto wa Mungu. Na baraka ulizoziahidi ni za kwangu mimi. Mimi nimekombolewa kwa thamani ya damu ya mwanao Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi sio wa hapa. Mimi ni wa Injili. Haleluya. Kuna mtu mmoja ananisikiliza mahali hapa. Kuna mtu atakuona hivyo ulivyo, lakini Mungu hakuoni hivyo ulivyo. Anasubiri usikie sauti yako kwamba ondoka hapa ulipo, uende katika nchi nitakayokuonyesha ni wapi. Mungu hupenda kukutendea mema ukiwa umekaa katika kutenda yale maagizo yake. Mungu hupenda kukutendea mema. Mungu anataka na anapenda kukutendea mema, lakini umekaa kwenye position gani? Sikiliza mpendwa, mimi nilikuwa nakula ugali na nyanya wakati daraja limeshuka. Daraja lako likishuka, kula ugali na maji. Sikiliza, sio ugali na nyanya tu. Nakamua limao, nani anajua pilipili kichaa? Nakamua limao, nachukua pilipili kichaa ambazo hazirudishwa sokoni na chuma zilizojiotea huko kwenye maji ya mto huko, naziosha, na kuja naweka kwenye limao na kula ugali. Nikaishi. Kwa hiyo Mungu anajua kwamba kuna unyonge wa kula ugali na limao na pilipili na ukashiba. Sio kama unanielewa. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Wewe kanisani usije kutafuta mnyama, wewe njoo tu na pilipili zako za kichaa umekula huko, wewe njoo. Mungu atakutoa hapo ulipo, atakupa steak ya kuku, atakupa steak ya samaki, atabadilisha maisha yako. Ulikuwa unalala kwenye kitungu, utajengewa nyumba kama ule mtoto wa Rombo. Naomba tusome kitabu cha Efeso 3:20 nasemaje?
Waefeso 3:20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Yeye anasubiri kuangalia ile nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Ile imani ambayo unaiamini kwamba yupo Bwana wa mabwana aliyeachilia baraka kwa wateule wake na watakatifu wake. Ile nguvu ya imani ulionayo, ile nguvu ya kupambana ulionayo, ile nguvu ya kutembea na MTEMBEO wa Mungu ulionayo, hiyo ndio Mungu anaenda kufanya mambo ya ajabu ambayo mwanadamu anashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuwa rais unaanzia chini ndio uwe rais. Kuwa mkurugenzi unaanzia chini uwe mkurugenzi. Kuwa meneja unaanzia chini. Kuwa mchungaji unaanzia chini. Utoke huku ulikotoka mpaka unakuwa mchungaji. Kuna mahali utaaswa mpaka upate huo mchungaji. Kuna mahali utapiga kwata ya mbinguni, Mungu atakusulubisha kule na huku na huku na huku. Akiona umeng'ang'ania anainua kile kipawa cha kichungaji. Maana anajua ulivyoteseka, ulivyohaswa huko, na ukikuta wanaohaswa wanateseka, na wote wapendwa utawaambia Bwana anaweza. Au unasemaje Bwana anaweza hajakutoa hapo kwenye sufuri? Unasemaje Bwana anainua hujatoka kwenye moja?
Vyovyote Mungu alivyokuandalia kutembea. Kuna kijana mmoja nilienda kufanya ukombozi huko Tegeta. Tena ngoja nije nimtafute. Natamani aje hapo kanisani. Nikaenda nikamwambia, wewe kijana, Mungu ananiambia utabarikiwa na utakuwa na hela nyingi. Wakati huo ni mkata majani kwenye nyumba ya mtu. Wakati huo ni muosha zizi wa ng'ombe. Wakati huo anapewa chakula ugali na maharage, maana watendakazi wengine nyumba zingine wapewi nyama. Nyama ni za baba na mama na juisi ni ya baba na mama. Samaki wao wanapewa maharage na dagaa. Kwa hiyo hawajui kwamba wanawapa virutubisho. Yaani mtu akikupa dagaa na maharage kwamba anakutesa wewe, mwambie Mungu asante, maana kuna siku na mimi nitakaa kiti kikubwa kirefu ni ambacho umeniandalia. Au maharage hayo ndio protein ya kukupa nguvu. Nikamwambia kijana, Mungu ananiambia utaenda kuwa tajiri sana. Unajua alishangaa kama akili yangu iko sawa. Akajiangalia hivyo, alafu namwambia ni tajiri. Iko siku, sema iko siku. Ilitokea yule kijana leo ni tajiri, nakwambia. Leo ana vibanda, anauza uyoga kwenye mahoteli ya kitalii. Akaniambia, mama, mimi nakumbuka alitafuta yule aliyenipeleka kwenye ule mji. Akasema yule mama nitampata wapi? Maana alitabiri mimi ni tajiri, mimi leo ni tajiri. Anasema mimi leo ninavaa smart, sifagii banda la ng'ombe. Kuna mahali unaanzia kwenye mtembeo wako, kuna mahali unaanzia kwenye kubarikiwa kwako, kuna mahali pa kubarikiwa jina lako linabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Yule kijana wakati nahitaji uyoga akasema huwezi kununua uyoga kwangu, maana neno lako limefanya mimi ni mkuu sana. Maana nawaambia watu kuna mtumishi alikuja kuomba kwa tajiri yangu, akaniangalia mimi akasema wewe ni tajiri sana, na ni tajiri mpaka leo. Sema ni tajiri mpaka leo. Leo anaongea anauzia mahoteli ya kitalii uyoga wake. Kwa hiyo na ameokoka. Ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nani mwimbaji? Nani mtumishi? Kwa hiyo kila unapoanza mtembeo na Mungu, unaanza kwa staili gani? Unaanza kwa kuamini, unaanza kwa kujaribu. Ukianza kwa kuamini na kusikia na kufanya sawasawa na ulivyosikia, ndio mtembeo wako unabadilika. Unashangaa kuna vumbi tu unaacha huku nyuma, unasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Rudia tena hiyo 3:20 Waefeso.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Haleluya. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Yupo mimi leo nahubiri. Mimi nikitoka hapa nikiangalia nimehubiri, nauliza kwani mimi ndio nilikuwa naongea pale au nani? Sasa mimi mnajua nilikotokea. Mimi mnajua nilikotokea mimi. Nilikuwa nikiona walokole wanapita nasema hao wamekosa kazi yao, hawana hela ndio maana wanapiga kelele barabarani. Hawa. Mimi nilitubu mpaka nikatubu mpaka nikatubu na mpaka kesho natubu. Wanasema unajua walokole wakienda mikesha, wakifika kwenye mikesha kule kila mmoja anajichagulia mwanamke wake na mwanamume wake. Yaani huyu ni lugha ya kipepo, ni lugha ya kishetani. Na ndio maana nikisikia watu wanaongea vitu vinavyoharibu watu masikioni, nasema washindwe kwa jina la Yesu Kristo. Maana kuna watu walitangulia kuharibu walokole. Kwa hiyo wakaonekana waliookoka ni wenye njaa, ambao ni maskini omba omba, ambao hawana kitu. Wewe sio omba omba, baba yako anavyo vyote vya kukuachilia wewe. Anza mtembeo mpya na Bwana. Haleluya kanisa. Mtembeo wa Mungu ndio unaosababisha kuitwa mwana wa Mungu. Mtembeo wa Mungu ndio unaosababisha kuitwa mwana wa Mungu. Yule mtu ameokoka. Yaani mtembeo wako ni kitambulisho. Mtembeo wako ni alama. Mtembeo wako ni ishara ya kumjua Mungu yuko mahali gani. Pale kwa mlokole. Ni nini wameona wanasema pale kwa mlokole? Mtu akiumwa wanasema Mlokole kamwambie ni mlokole, mpeleke mlokole akamwombee. Kwa nini wamlete kwako kwa mlokole? Unapotembea mtembeo wa thamani mbele, unapomthamanisha Mungu kwamba ndio mtembeo wako, unapomthamanisha Bwana Mungu aliye hai kwamba ndio ishara zako, unapotembea na uwezo wa Roho Mtakatifu, hiyo ndio mbingu zako zinafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kutembea na Mungu haijalishi wewe umesoma mpaka darasa la ngapi. Kutembea na Mungu haijalishi una kampuni gani. Kutembea na Mungu haijalishi ni tajiri kiasi gani. Wewe hata kama ni tajiri, wewe unakuwa ni mdogo kwa Mungu. MTEMBEO wa Mungu lazima ushuke, lazima unyenyekee, lazima utii, lazima utiishwe. Alafu yupo Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, mwenye kutisha, mwenye kuogofya. Kwa nadhani Mungu atashuka hapa muone leo. Wewe ukimwona utaishi. Biblia inasema hakuna atakayemwona Mungu akaishi. Ukimwona ni moto unao utakauka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwangalie mwenzako, mwambie mama anasema ana maneno gani hapa. Mwangalie mwenzako, mwambie ni kweli hapo maneno. Na wewe utembee na Mungu mpaka uwe na roho ya kumcha Bwana. Roho ya kumcha Bwana. Naomba tu nisomee kitabu cha Isaya 11. Kitabu cha Isaya 11. Mimi zamani kwa naona watu wanasema wameokoka, nikasema mimi nikiokoka nitawapita kama jeti, kwa sababu sikuangalia kitu ambacho kingenifanya niokoke kama wao. Sikuona sura ya MTEMBEO wa Mungu ndani yao, sikuona ishara ya wokovu ndani yao, niliona ishara ya uzinzi ndani yao, niliona ishara ya ulevi ndani yao, niliona ishara ya uongo ndani yao, niliona ishara ya kwenda kwa uganga ndani yao. Nikasema mimi siwezi kuwa wastahili nimeokoka. Kwa hiyo MTEMBEO wa Mungu unaweza ukasababisha mtu mmoja akaja kwako kwa sababu unaonyesha mtembeo halisi wa Mungu. Wakikuangalia wanaona MTEMBEO wa Mungu ndani yako. Wakikuangalia wanaona Mungu yuko ndani yako. Wakikuangalia wanaona neno la Mungu liko ndani yako. Wanasema huyu mtu ndio mtu wa Mungu. So,
Isaya 11 mstari wa kwanza.
anza wa kwanza mpaka atakapokuambia unyamaze.
Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda.
Yesu mwenyewe huyo.
Na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana.
Yes. Ndio. Roho ya maarifa na kumcha Bwana.
Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana,
Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana.
wala hata hukumu kwa kuyafuata yaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata yasikiayo kwa masikio yake.
Ndio. Haleluya.
Bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili.
Ndio. Amina.
Naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya.
Amina.
Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia.
Ndio. Haleluya. Mshipi neno la Mungu hiyo. Sasa hizi ndio ishara za MTEMBEO wa Mungu. Nimesema roho kumcha Bwana, roho kumcha Bwana. Ukiwa ni mtu wa kumcha Bwana wa majeshi, ndio maana anasema hata hukumu kwa kuona wala kwa kusikia. Atahukumu katika roho, atahukumu katika mtembeo anaotembea, anabaini huyu ni mwenye dhambi na huyu ni mwenye haki, huyu ni mwizi na huyu sio mwizi, huyu ni kahaba na huyu sio kahaba, ametenda kwa kudanganywa, ametenda kwa kudhamiria, au ni asili ya nyumbani kwao inamtesa. Kwa maana gani? Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Unapomcha Bwana, roho ya kumcha Bwana. Sasa hizo ni roho ziko kibao, lakini nimesema roho ya kumcha Bwana. Roho ya kumcha Bwana, utamwabudu Bwana, utamsifu Bwana. Kwa mfano, kama unamtembea na Mungu, mtembeo wa kanisa, unapokuwa kuna mtembeo wa Mungu, hawawezi kuanzisha wimbo wa kuabudu ukasimama kama mti. Hawawezi kuanzisha wimbo wa kuabudu ukasimama kama mti. Kama kuna mtembeo wa kumcha Bwana, kama kuna mtembeo wa Mungu, kama kuna mtembeo wa imani, watakapoanzisha wimbo wa kuabudu watu watabubujika, machozi yatatoka.
Mtembeo wa Bwana ukiwa kanisani, kuna nguvu ya Mungu itakayopitia wewe usababishe mwimbaji aimbe, na mwimbaji akiimba kupitia wewe, na wewe kupitia mwimbaji, nguvu ya Mungu inashuka kwenye eneo la kanisa. Tunaona kuabudu ni ibada. Hao watu wanaomcha Mungu lazima wabubujike machozi, lazima wapige magoti wanaomba rehema, lazima wamwambie Mungu na kulingana asubuhi ya leo, lazima waeleze habari zao ndani ya mioyo yao, na Mungu ashuke mahali hapo atende kazi. Mimi nikisimama na summarize, mmeshafunguliwa, mmeshakuwa huru. Kanisa kama halina mtembeo wa Mungu limekauka kama mti. Kanisa kama halina mtembeo wa Mungu halina machozi. Kanisa kama halina mtembeo wa Mungu halina kushuka. Kanisa kama halina mtembeo wa Mungu halina unyenyekevu. Kanisa ambalo watu hawajiandai ibada zao toka nyumbani. Kanisa ambalo hawajiandai watu kwamba mimi naenda kupokea. Kanisa ambalo watu hawaamini kama leo watakutana na nini. Kila siku ni mpya kwa Mungu. Kila siku ni mpya kwa Mungu. Kuna jambo la Bwana. Kuna portion yako siku ya ibada. Kuna portion yako Jumatano. Kuna portion yako kufunga Ijumaa. Kuna portion yako katika mapenzi ya Mungu. Kuna mtembeo ndani yako ambao utaambatana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usije kanisa, yani sikia kutembea na Bwana. Yaani kutembea na Bwana unahama kwenye ule ubinadamu wako. Unakuwa ni binadamu ambaye ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tatizo, sikiliza, tatizo tumebeba ya kwetu, tumebeba maneno yetu, tumeacha kubeba maneno ya Mungu, tumeacha kubeba neno, tumebeba akili zetu, tumebeba tamaa zetu, tumebeba mateso yetu, tumebeba mawazo yetu, tumebeba maisha yetu, tumebeba yale wale waliotukosea. Ndio umebeba. Amenifanyaje? Unajua mke wangu amenifanyaje? Unajua mume wangu yuko hivi. Achana naye.
Amina.
Siku ukitembea katika mtembeo ulionyooka, Mungu atamrudisha hapa, amkalisha hapa.
Amen.
Wakati watoto wangu hawajaokoka, ni mimi nimeokoka, ndio naombea watu kwa naokoka, mapepo yanakimbia kuru watoto wangu ndio. Nakwambia ukipita ukikuta watu wamejazana hapo, unaona kama wanatia uchafu ndani ya nyumba. Wanapita tu. Lakini mimi Mungu akaniambia wala usisumbuke nao. Wala usihangaike nao, waache hao ni mali yangu, ni watoto wangu.
Amina.
Siwezi kukuokoa nikawaacha wakawa msalagama. Akasema nitumikie uone nitakachofanya.
Amina.
Na saizi akawa ananiambia mwanangu hujanizuilia chochote. Mwanangu hujazuilia hata pesa yako. Mwanangu hujazuilia hata moyo wako. Mwanangu hakuna ambacho umeninyima mimi. Mimi naenda kuachia baraka kwako. Mimi pesa yangu ni ya Bwana wa majeshi. Hata ukinipa ninunue gauni mimi nitaenda kununua gauni, lakini lazima nilete kwa Bwana. Mimi sasa sina sadaka nayotoa ya fungu la 10, fungu la 10 natoa yote, na sadaka natoa yote, na mbegu natoa yote. Akasema nitakuongezea watoto wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe umebeba ya kwako, umebeba kelele za nyumbani kwako, umebeba maisha ya kukosa pesa, umebeba maisha ya kulala njaa. Wacha ulale na njaa, wacha ulale na njaa, wacha ukose pesa. Pesa zina Bwana ataleta.
Amen.
Onyesha kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, onyesha safari. Mjapokuwa wajinga mtapotea katika ile njia ya kuenda uzima.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Nataka Mungu anarejesha ujana kama tai. Anarejesha ujana kama tai. Ngongo zako hizo arejesheje ujana kama tai? Anarejeshaje ujana kama tai? Anaurejeshaje ujana kama tai? Anaurejeshaje wakati wewe hujaurejesha? Wakati wewe mwenyewe hujataka kurejesha? Wakati wewe mwenyewe hujataka kutembea na Bwana? Wakati wewe mwenyewe hujamuita Bwana ashuke? Wakati kuja kanisani wanakuimbia wimbo hata huvunjiki. Wanaimba wimbo umesimama kama mti wa mchongoma. Unasema kanisa leo halina upako. Mama, siku hizi upako uliisha. Upako wako haujafanya kazi ni kwa ufanye kazi kwa nani? Unafanya kazi wapi? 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 Nina upako mimi si wa nchi.
Amina mama, amina.
Nina upako sio wa nchi nakwambia.
Amen.
Nina upako ambao sio wa nchi nakwambia.
Amina.
Lakini upako unashuka kwa nani sasa?
Nimesimama na nikwambia sasa fiata ubirire, maana leo fiata kuja kusema nini? Leo nimesema hata mwanzo usubiri, mimi niseme tu kwamba watu hawataki kutembea na Mungu. Hawataki kutembea na Mungu. Tunaachilia madini hapa yanadondoka na okotwa na nzi. Unajua unaweza kuwa na package ya maneno mengi mazuri, lakini yanapokelewa na nani? Nani amekaa mkao wa kupokea? Ndege wa angani wana akili, makinda ya ndege wa angani wana akili, mabano watafikia chakula, wakifika mabano wakifika tu wanaweka mdomoni wanameza. Kumeza utaki, tunaweka umezi, tunatema tema tu, ukitoka getini umeshatema, ukifika nyumbani umeshakula, ukimaliza umeharibu, yani hata hujui. Haleluya! Tusidanganyane. Leo kuna kupokea ndege. Nani amekudanganya? Ati leo nenda kalete maji nitakwambia ulete kwa sababu. Lakini sosi ya kupata vyote ni wewe.
Amina.
Hakuna mwanafunzi darasani mwalimu atamfanyia homework atamsaidia uongo. Hizo ni degree za fake na zenyewe na fake ni fake fake. Wewe soma kwa akili yako mwenyewe, usome ushinde mtihani na baraka ni za kwako mwenyewe. Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Na apendea usingizi atapata umaskini wa kufanya nini? Wa kumtosha. Apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za nini? Za shangwe. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kutembea na Mungu si kwamba unatembea tu eti dalidali. Hakuna dalidali. Hata kama mwanadamu anakuita dalidali, siku moja atakuita pusipusi. Akikuita dali uchungulie mara mbili, dali inatoka rohoni mwilini. Mungu anatembea na wewe katika magumu. Katika yale magumu ndio anakutakasa. Ukisikia kutakaswa, sio utakaswa kwamba unaongezwa maji ya bwawa la juu. Unatakaswa kwa mitulinga ya kutengenezwa. Misuli inatengenezwa, mifupa inatengenezwa, roho inatengenezwa, akili zinatengenezwa, miguu ya utani inatengenezwa, baraka zinatengenezwa, baraka zisizokuwa za hasara. Soma ile Mithali 8 mstari wa 17 mpaka 21 uone. Ukiona mtu amebarikiwa, usiulize amebarikiwaje. Ukiona siku moja anaendesha jeti, usiulize nimepataje. Nimepata kwa sababu nimeaswa, nimepata kwa sababu nimemlingana Mungu, nimepata kwa sababu namtaka Mungu, nimepata kwa sababu namlilia Mungu. Wewe wakati umelala unakoroma, mimi naomba. Haleluya. Haleluya. Sijui nawagombeza, sijui na ubiri, hata sijaelewa.
Hapana, hubiri mama.
Mimi sijui niko kwenye stage gani ya kugombana au na ubiri. Yaani hata sijaelewa.
Hubiri.
Kwa hiyo mimi sijaelewa. Nataka muelewe ninachoelewa mimi.
Amen.
Roho kumcha Bwana ni kuchukia uovu na chochote ambacho hakimpi Mungu utukufu. Ili mtu afikie mahali pa kuchanua, unatakiwa uachane na njia mbaya. Ni kuchukia uovu na chochote ambacho hakimpi Mungu utukufu. Ili mtu afikie mahali pa kuchanua, unatakiwa uachane na njia mbaya. Utakapoachana na njia mbaya, njia mbaya ni zipi? Ni kuacha mawazo yasiyo na maana. Waza mapenzi ya Mungu. Sio mapenzi ya Mungu, sio kae tu nyumbani eti haleluya haleluya. Na kazi ufanye. Mungu amesema uza karanga, uza mchicha, uza dagaa, uza chochote, buni chochote, buni chochote. Watu siku hizi wanauza hata majani ya ng'ombe. Wanaagiza majani ya ng'ombe, wanakatakata, wanaweka barabarani. Wanaofuga ng'ombe wanakuja wananunua majani ya ng'ombe, wanaenda kulisha ng'ombe zao. Wewe unataka wakupe nini? Wakupe shoppers. Ndio wa shoppers kuna mahali alianzia. Ndio wa shoppers yule. Kwenye maghorofa makubwa waulize kama wakuiba wakachinja watu walianzia chini. Wengine walichinja watu wakauza figo na moyo wakapata. Lakini wewe unayebarikiwa na Mungu unaanzia chini. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Haleluya. Haleluya watakatifu wa Mwokozi. Haleluya wateule wa Bwana. Unatakiwa mjue Mungu vyema na makusudi yake. Unatakiwa mjue Mungu vyema, vilivyo vyema na makusudi yake na njia zake na Unainuliwa, unakuwa mtu wa ushirika mtakatifu pamoja na yeye. Ukimcha Mungu unatakasika, unaachana na tabia ambazo ni za shetani. Unakuwa mtu wa kunyenyekea mbele zake kila wakati. Ukitaka kugundua kwamba Mungu akanifundisha akasema habari ya Yuda. Yuda alikuwa mweka hazina, mtunza mkoba wa Yesu. Sasa roho za mayuda Yuda ndio tunazikataa, roho za mayuda Yuda. Yeye yuko na Yesu, anajifanya kwamba sasa anampenda Yesu na anabeba, na yeye ndiye anamsaliti. Yeye ndiye amebeba mkoba wa Yesu, anajua shilingi ngapi ziko. Lakini wakati Yesu ameletewa mafuta ya marhamu, anaambiwa asipake, eti tuuze tukawapake tukawape maskini. Anawapaka maskini wakati anapeleka Yesu msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuwa na roho ambayo unajifanya umeokoka, unampenda Yesu, lakini ndani yako kuna siri behind kwamba wewe humpendi Yesu. Naenda tu pale kwa sababu naenda tu, lakini sina mahali pa kusali. Kwa hapo nyumbani kwako unaweza kusali. Naomba uje usali kabisa katika roho na kweli. Na hayo unayosikia ni amina na kweli. Na hayo unayofundisha hapo kanisani ni amina na uzima kabisa.
Amina.
Hapa Yesu anatuchonga, pua anachonga, sikio anachonga, mdomo anachonga, meno anachonga, akili anachonga, mifupa anachonga, ngozi anachonga, moyo anachonga. Hapa tunachongwa tuwe vifaa vilivyo vizuri, tunachongwa tuwe watakatifu. Haleluya. Haleluya. Sema tunatengenezwa. Sisi ni vyombo vilivyoharibika. Yupo mfinyanzi anayetengeneza, aliyevitengeneza vikaharibikia mikononi mwake, na sasa anavitengeneza. Yaani wewe unatengenezwa, Bwana anakutengeneza. Sema Bwana ananitengeneza. Sema Bwana wangu ananitengeneza. Kwa neno lake ninatengenezeka, ninaimarishwa, nifae kwa kazi njema. Bwana wangu nakushukuru. Tuendelee. Ukiwa mtu unayemcha Mungu, unakuwa mtu wa haki, sio vinginevyo. Vipimo vya Mungu anakuangalia akili yako iko sawa, aweze kukupatia ile mema. Ukiwa mtu unayemcha Mungu, unakuwa mtu wa haki, sio vinginevyo. Vipimo vya Mungu anakuangalia akili yako iko sawa, aweze kukupatia yale mema. Maana yale mema hawezi kuachilia kwa kichaa ambaye hajatulia. Anaachilia yule mwenye mtembeo pamoja na yeye. Anaachilia yule anayemtamani kila siku. Anaachilia yule anayemuomba kila siku. Anamwachilia yule anayemsifia kila siku. Anamwachilia yule anamthamini kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana yuko tayari kutupigania mpaka tukashangaa. Ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 14 mstari wa 14. Naomba usome Wafalme wa Kwanza sura ya 14 mstari wa 13.
Wafalme wa Kwanza 14:13. Na Israeli wote watamlilia na kumzika, kwa maana ndiye peke yake wa Yeroboamu atakayeingia kaburini, kwa sababu limeonekana ndani yake jambo lililo jema kwa Bwana Mungu wa Israeli nyumbani kwa Yeroboamu.
Anasema limeonekana, hapo ndio nilikuwa nataka. Limeonekana ndani yake jambo lililo jema kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema limeonekana ndani yake jambo lililo jema kwa Bwana Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakupigania atakapoliona neno jema ndani. Sababu Bwana atanipigania atakapoliona jambo jema ndani yangu. Utakapokuwa na mtembeo wa Mungu, Bwana ataangalia jambo jema au neno jema lililoko ndani ya moyo wako.
Si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama huna jambo jema ndani yako, Mungu anakupigania. Kama ukae hata ukamuuliza Mungu, nimefanyaje hapa, nimekosea wapi? Mungu ataangalia lile jambo jema lililoko ndani yako, Mungu atakushindia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuwe na jambo jema ndani ya mioyo yetu. Tuwe na jambo jema, sema jambo jema. Tuwe na maneno mema. Haleluya.
Amina.
Sasa unatamani Mungu afanye jambo kubwa kwako. Unatamani Mungu aonekane kwako. Ndani yako kuna jambo jema? Ni nini unachowaza wewe? Ni nini unachofikiria juu ya Mungu wako? Usifikirie juu ya maisha yako. Ni nini unachofikiria juu ya Mungu wako? Kuna jambo gani jema lililoko ndani yako? Unamwaziaje Mungu? Unawaza Mungu nimfanyie nini Mungu? Ulishawaza nimfanyie nini Mungu? Nimfanyie nini Mungu? Unajua unaweza usiombe, lakini ukawa na jambo jema ndani yako, ukamwazia Mungu yaliyo mema. Mungu akakuangalia unapomwazia. Yaani Mungu sio kama ana shida sana, lakini unawaza nifanye nini kwa Mungu? Sina cha kumpa, acha nifunge kwa ajili ya kanisa. Sina cha kumpa, acha nifunge kwa ajili ya mtumishi wake. Acha nikafagia pale uwanjani. Yaani kuna jambo gani jema ndani yako ambalo Mungu atakupigania akakushindia au Mungu atakutengenezea? Kuna jambo jema ambalo Mungu akiliangalia, analiangalia anasema kwa kweli yule mtoto wangu anajivunia kwamba huyu ameshuka, ana jambo langu ndani yake, ana jambo jema ndani yake. Kuna kitu kinamtekenya ndani ya moyo wake, kuna kitu kinamsulubu ndani ya moyo wake, kuna wazo jema alilonalo juu ya maisha yake. Akanikumbusha akasema, unaniambiaga Mungu ukinipa bilioni zako zote nitakujengea nyumba yako. Akanikumbusha, unakumbuka hilo ni jambo jema ulilonalo ndani yako, kwa sababu ninawaza mimi leo hizi kishuka taratibu. Na nilikuwa nakwambia Salome juzi, naambia Salome, siku kwenye akaunti yangu ikisoma hela nitakupigia unisaidie kunishikilia, maana ile furaha itafanya nifanye vitu. Yaani vituko vitanipata. Kwa sababu nitakuwa nawaza nimepata hela nimjengee Bwana nyumba kweli mimi leo. Maana mimi nikiwa na hela huwa nafujo kwa Bwana. Huwa mimi ninafujo. Yaani saa hiyo yale ambayo nataka kuyafanya ndio nafanya sasa. Sasa sisubiri kesho ndio. Maana siku nikipata hela nitaleta mainjinia nao wajua nishawaweka kwenye orodha yangu. Njoo mnisaidie. Njoo mpange mipango, maana mipango inanitekenya. Maana mipango inanitesa. Maana mipango inanitesaka mimi mipango. Kuna wimbo mmoja naupenda sana.
Amina.
Nilipata kwenye mipango ya Mungu haishindi kamwe. Kwa hiyo ndani yangu kuna mipango, kuna ratiba ya mipango ya kazi ya Mungu. Nina ratiba ambayo inanitesa ndani yangu, ambayo nakana hela ya Bwana hataki kutoa. Mimi nasubiria hela ya Bwana atoe. Mimi namteseka, nataka nifanye jambo. Na plani size, na plani mpya, na plani kufanya kitu na natamani nifanye. Na wewe una plani nini? Una plani gani na unayo? Una jambo jema ndani yako, una jambo la Bwana ndani yako, una jambo ndani ya moyo wako, una jambo ndani ya Mungu. Usije ukadhani ni maigizo, historia za wazungu kwamba Mungu hayupo. Mungu yupo na anasema. Watu walio wengi wanakuja kutaka ya kwao, sio kutaka ya Mungu. Wanataka maneno ya Mungu, hawataki ya kwao Mungu ayajue. Wanataka tu Mungu nikae Nazareth, Mungu anibariki. Tunaweka na nyimbo za kubarikiwa. Tunasema hutaki mabaya kuguse. Mungu ni mtakatifu na Mungu ni Mungu, ni Mungu Baba. Akamtoa mwanawe pekee Yesu Kristo wa Nazareth, akamtundika msalabani, akachapa viboko, akachapa mijeledi, akapiga misumari, akasulubiwa, akatema mate, akafa na akazikwa. Acha ufe uzima alafu ufufuke kwa jina la Yesu Kristo. Mapito yanayopita kwako ni ili ufe, alafu ufufuke, alafu uokope, alafu ufanye mapenzi ya Mungu.
Amina.
MTEMBEO wa Mungu lazima uwe mtu wa kusamehe. Ukiona mtu asiyesamehe, ukiona mtu anayeguswa anaruka, ukiona asiyekemewa, ukiona yule ambaye aelekezwa akasikia, akiguswa tu moyo wako umesharuka, umejaa, huyo sasa hana mtembeo na Mungu. Hata kama unanena kwa lugha mpendwa, hata kama unashinda kanisani unalala kwenye madhabahu, kama una roho ya kusamehe, roho ya kusamehe, sema roho ya kusamehe. Naomba usome ile Mathayo 6:14. Kama huna roho ya kusamehe, kanisa halina roho ya kusamehe. Alafu Kanisa limechukiana, kanisa tumechukiana, kanisa tumempa shetani nafasi. Heri mchungaji aketi katika baraza la wenye mzaa. Sisi kanisa tunaanza sikiliza, hai ni sawa tunakemea, ni sawa tunaambizana, lakini kanisa tumechukiana, hatusameheani. Na wewe usiposamehe, wewe ambao umeokoka usamehe, wewe ambao umeokoka umebeba watu, wewe ambao umeokoka unatembea na mtu, huyo mtu ana kilo 100 unampeleka wapi? Soma.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Kwanza first of all, ili maisha yako ya mtembeo na Mungu yawe salama, uwe mtu wa kusamehe. Roho ya kumcha Mungu haikai kwa mtu asiyesamehe. Roho ya haki haiwezi kukaa kwa mtu asiyesamehe. Mtu mwenye kubeba watu, nataka nikwambie, amebeba ibilisi. Mtu asiyekubaliana na wenzake, huyo ni wa ibilisi. Kwani ukisamehe unakuwa? Yesu alisema, Baba wasamehe waliolitendalo. Akasema wasamehe hao. Walimdhihaki, walifanya walichofanya, lakini alisema wasamehe hawajui walitendalo. Na wewe mwenye mtembeo na Mungu lazima wasamehe ambao hawajui walitendalo, na uwaombee msamaha mbele za Bwana, ili Baba mbinguni akusamehe, kwa sababu hata wewe ni mwenye dhambi. Wewe sio mkamilifu mpenzi. Lazima tusamehe, na tukisamehe kanisa linachanua, na tukichukuliana kanisa linabarikiwa. Tunaziona chemchemi na mvua ya Mungu inanyesha ndani ya kanisa. Kanisa haliwezi kuwa na unyevu kama hatusameheani. Kanisa haliwezi kuwa na unyevunyevu na utele kama tunatembea mioyo imekuwa migumu kama chuma. Hatuna ushirika. Haleluya. Haleluya watoto wangu. Haleluya wana wa Kristo. Roho ya kumcha Bwana, na mcha Bwana, kuna mtu anamcha Bwana ni mchoyo, anamcha Bwana, anachukia watu, hataki kitu chake kiguswe, lakini anamcha Bwana. Anasema nimeokoka na mpenda Yesu. Unanena mapepo. Mimi naitwa kutafasiri lugha, ukinena najua unanena mapepo, wala uneni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mtulivu, ni mnyenyekevu, na anakaa mahali palipo safi kabisa. Hakai mahali penye hila, hakai mahali penye nguvu za shetani. Maana ukiwa mchoyo ni nguvu za shetani, ukiwa usamehe ni shetani mzima huyo anayetembea na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Injili yangu pia sio nzuri sana, lakini ni nzuri kwa wanaoamini. Mimi injili yangu ni ya kukemea yale mabaya. Mimi injili yangu ni ya kukataa udhalimu. Ndio maana mimi na roho safi. Sisi Mungu ameona na mimi na roho imekaa hivi, amesema acha nikutwange na wewe. Tunaona mimi nalisoma Mungu anakupa unasikia ameniambia mtumishi, huwezi kutoa kitu ambacho huna, utatoa kitu ambacho unacho. Naomba tusome Zaburi 128 mstari wa kwanza.
Zaburi 128. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake.
Heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake. Heri mtu yule amchaye Bwana. Jamani, tumche Bwana ili tukiomba Mungu atusikie wapenzi. Ukimcha Mungu, ukiwa unamcha Mungu, ukiona umeomba jambo halijatokea, Mungu ameruhusu litokee. Ukiona tumefunga na kuomba jambo halijatokea, sasa sio wewe sasa umebaki zamu ya Mungu. Lakini kama ukiomba Mungu anataka litokee, litatokea tu. Lakini ukiona halitokei, Mungu anataka lisitokee ili yeye apewe utukufu. Sema amina. Sema amina kabisa. Kwa hiyo tunapoomba, nataka nikwambie, unapoomba ukiona umejibiwa, mshukuru Mungu kwamba hili lilikuwa lazima niombe lijibiwe. Ukiona hujajibiwa, subiri, inawezekana Mungu anasubiria kwanza akujibu kwa wakati. Sio kila siku unapofunga na kuomba. Mimi wewe niwaambie, mimi ingekuwa ni kama nipendavyo mimi, ningekuwa na kanisa linalosha 5,000 na nipendavyo mimi. Lakini apendavyo yeye, ana majira na nyakati zake, anakujibu kwa majira yake.
Anakujibu baada ya kuomba, anafanya sasa. Kule malaika wanaanza kusort out maombi. Wanaenda kumwambia ili hapa aliomba, tunaona ana wakati wa kupokea. Sio wewe anakuogopea nini akupe saa hiyo, anakuogopaje? Umemfanyia nini akuogopa? 1 mstari wa 25.
Marko 11:25. Nanyi kila msimamapo na kusali sameheni,
Nani kila msimamapo na kusali sameheni.
mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Kila msimamapo kusali sameheni. Mkiwa na neno juu ya mtu. Ndio tumsema. Kila unaposimama kusali samehe. Kila hata unapokuja kutoa sadaka, usitoe sadaka umenuna, umetoka kuna maghadhabu yako, unakuja kununa, unatoa sadaka, unatuletea vumbi zako hapa. Wewe toa, wewe vumbi ziachie kule, samehe kule, unaingia samehe. Naomba Mungu nimesamehe kabisa, naingia hemani mwako mimi niko sawa. Ila ninapokujia ukanijibu. Sema amen. Unapokuwa umekasirika, majibu yanachelewa kutoka na Mungu hatabakari sadaka yako. Ile sadaka ya Kaini unaweza ukasema ilikuwa mbaya. Ile sadaka haikuwa mbaya. Sadaka ya Kaini haikuwa mbaya. Kaini ndiye alikuwa na matatizo. Mungu alishajua moyo wake Kaini wa kuua. Alijua Kaini amebeba kifo, mauaji ndani ya moyo wake. Alipokuwa anatoa ile sadaka, Mungu alishasoma ule moyo wa Kaini. Akajua hii sadaka haina maana. Akajua moyo wake umejaa hila. Akajua moyo wake una ajenda ya kuua. Sio kama sadaka ya Kaini ilikuwa mbaya. Mungu alichungulia moyo. Bwana mmoja akaja akatoa sadaka hapa, nikamwambia Mungu anasema hujawahi kumtolea sadaka. Sadaka yako unapoileta wewe umesamehe. Unapoingia kuomba wewe umesamehe. Unaposogea kwenye madhabahu, kwenye altari ya Mungu, unakuja unanyenyekea naenda kumtolea Bwana sadaka. Hauji kumtolea Mungu. Na ile sadaka ya kuunganisha na Mungu, na malaika anayepeleka sadaka mbinguni, taarifa ya sadaka aliyojua ya kwako. Maana wewe Mungu anajua sadaka yako. Unapoleta hapo, sio kujua sadaka yako. Wewe umeisemeaje ile sadaka kuileta hapa? Umeongea nini? Umeichukua na kwanza sina hela tena sasa kwa sababu naenda kanisani, lazima nitoe. Haya mafungu ya 10 lazima nitoe tu kwa sababu ni mafungu ya 10. Wamesema tusile sadaka. Sikiliza, ukishapiga maswali hujatoa sadaka. Ukishaanza kuumia hii sadaka yangu yote inatoa nyingi. Hakuna sadaka nyingi. Hakuna sadaka nyingi. Sadaka nyingi hazipo. Moyo wako Mungu anataka moyo, hataki ile sadaka. Ule moyo wa kutoa, umesamehe, umembeba Kristo, umebeba shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukaja una sadaka lakini ukawa sadaka mbele ya Mungu. Ukaja ukasema naenda kanisani mwa Bwana. Bwana unanijua vyema sina hela leo, lakini mimi nakuja kukutana na wewe. Najua utabadilisha uteka wangu. Najua utabadilisha mahitaji yangu. Najua utasema na mimi, utasema na mtumishi wako. Ni nini kinazuia leo unakosa sadaka? Mungu ataangalia utakuwa umetoa sadaka kuliko mtu yeyote aliyetoa sadaka. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Tunaelewana penzi?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tukasome Zaburi 37 mstari wa 4 hadi wa 6 unasemaje?
Zaburi 37 mstari wa 4. Nawe utajifurahisha kwa Bwana,
Na utajifurahisha kwa Bwana,
naye atakupa haja za moyo wako.
naye atakupa haja za moyo wako. Tumsubirie hapo. Rudia tena hapo.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana,
Nawe utajifurahisha kwa Bwana,
naye atakupa haja za moyo wako.
naye atakupa haja za moyo wako. Wewe ndio unatakiwa kumfurahi, yani unakuja unajifurahisha kwa Bwana, yani umfurahishe, jifurahishe. Yani ukiona siku ya Jumapili, siku ya Jumatano, nenda njoo kwa furaha, yani hivyo. Yeye atafanya kwako. Anakutegemea wewe. Mungu anatutegemea sisi. Mungu analitegemea kanisa ambalo ni sisi. Sisi Sisi tunatakiwa kumuonyesha kwamba tunajifurahisha kwake ili atufurahishe. Hivi unaweza ukamfurahisha mtu asiyekufurahisha? Hebu just imagine. Unajua saa hizi ukisoma kwenye mitandao watu wengi mahusiano ya mapenzi tu, mapenzi, hakuna mahusiano na Mungu. Ni wachache tu wanaokemea mahusiano, watu tupende Mungu, lakini almost wakitaka kuimba nyimbo ni za mapenzi, mahusiano, ukiwa na mahusiano, mahusiano na Mungu, ukiwa na mahusiano na Mungu, mengine yote atakufanyia yeye. Ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, hata watoto wako watabarikiwa tu. Mungu anasubiri tu na mahusiano na yeye tu. Mahusiano. Mahusiano. Siku hizi kwa sababu watu wameogopa dhambi. Zamani tulipokuwa wadogo, mtu akisema na kutongoza, neno la kukutongoza tu unakimbia kwanza kumwambia mama yako, wameniambia unanitongoza. Kutongoza. Kijana akikuita unamenya mbuga nita. Siku hizi hata una miaka 12 unavyoulizaga. Unauliza mbona na mpenzi? Ndio na boyfriend, eh? Miaka 11, na boyfriend. Kuna siku moja nikaenda kwa mtoto wangu mmoja, Mungu akaniambia nenda nyumbani kwake, nikaenda. Nikasema namtaka mtoto wako. Kaambia mtoto wako ameanza mahusiano huko chooni, huko shuleni huko. Akasema mama, nikasema hey, muite. Unajua yule mama alitaka kufa. Nikamwambia usinifie hapa. Mungu ndio maana amenichukua nimekuokoa jahazi mapema. Akasema yeye shule tumeambiwa lazima mtu awe na boyfriend. Eh? Boyfriend. Si mnaona maajabu? Si mnaona mapepo? Sema mapepo. Sasa mahusiano na Mungu, Mungu anataka uhusike na yeye. Rudia tena mstari wa 4 alafu endelee.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya.
Naye ukimtumaini naye atafanya nini?
Ataitokeza haki yako kama nuru,
Ataitokeza haki yako kama nuru
na hukumu yako kama adhuhuri.
na hukumu yako kama dhuhuri.
Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila.
Basi imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni ujumbe wako siku ya leo. Tutafunga ukurasa. Bwana Yesu asifiwe. Sema mtembeo na Bwana. Mtembeo wa imani. Mtembeo wa imani humlazimishi Mungu kufanya jambo. Mtembeo wa imani ukimwambia tu Mungu anafanya. Mimi niwaambie kitu. Sio kama nasema uongo. Mimi nikiwaza wazo langu, ninamwambia Mungu nataka kitu fulani, nataka kwa sababu yake. Jana nilikuwa naongea, namwambia mtu ana hela ya Mungu. Nikasema nataka pesa hiyo, nataka kwenda kununua Jumatatu skana. Nikasema natuma ujumbe huu saizi. Baada ya kusema amina, ala alituma saa hiyo hiyo. Alituma saa hiyo hiyo. Nikamwambia nataka kwenda kununua skana Jumatatu. Naenda kununua printer nini. Akasema mwambie, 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 mwambie. Nikasema wewe mwenye hela bwana. Wewe mwenye hela bwana wewe. Nataka hela. Nataka milioni. Nataka milioni. Na nasema amina ndani ya moyo wangu, nasikia tu naangalia simu, hela imeingia. Akasema yes. Sikiliza, Mungu ukimsogelea ukamwambia kelele hizi za kule kila saa mnalia mnasema Mungu ameniacha, hajakuacha, alikuacha lini? Nilikuwa na gari na pikipiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza niwaambie. Mtembeo wa imani. Unaamini nini? Mbona tunaambiwa aaminie na kubatizwa ameokoka. Aaminie na kubatizwa tu ukiamini na ukabatizwa. Ni ukiamini. Yaani unapoamini mimi nampokea Yesu na ukakiri kwa kinywa ukaamini kwa moyo na ukakubali kubatizwa umeokoka.
Sasa kuna kazi kubwa pale. Sasa kama ukiamini na kubatizwa umeokoka, umekuwa mtoto wa Mungu, umebeba gunia la sukari au la chumvi. Si ni imani? Ukiamini kwamba Mungu atafanya jambo kwako, ndivyo itakavyokuwa. Na ukiwa unatembea sambamba na Mungu, sema amina. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa kubwa. Sema Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Siku ya leo nitatembea na Bwana. Muulize mwenzako, mtembeo wako ukoje? Ni wa malalamiko? Mtembeo wa Bwana.